Tunaendelea na taarifa kuhusu yule mwanadada ambaye alilawitiwa na wanaume watano kisha wakamrekodi video na kumdhalilisha kweli kweli kwa kosa la kutembea na mume wa afande. Sasa basi tunakwenda kuangalia kinagaubaga nini hasa ambacho kimeendelea kwa vijana hao watano, ambapo jeshi la polisi kutoka hapa hapa nchini Tanzania lilitangaza ya kwamba linawafuatilia kinagaubaga ili liwatie nguvuni. Hizi ni taarifa njema kweli kweli, kwa sababu taarifa zinaeleza kwamba vijana hao wamekamatwa. Je, nini hasa ambacho kinaendelea? Wamekamatwa katika maeneo gani? Utafahamu katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Boniface Jacob, mmoja ya mtu ambaye anapenda sana kutoa taarifa katika mtandao wa X, ameandika maneno yafuatayo, mimi nayasoma. Wamekamatwa, wapo chini ya ulinzi. Kichwa cha habari hiko. Akaandika namba 1, taarifa ya uhakika kutoka kwa wasili wetu zinasema Private Damas Clinton, mwajiliwa wa jeshi la wananchi Tanzania, ambaye alitambuliwa kirahisi katika video za ubakaji na ulawiti akiwa na wenzake wote wamekamatwa na kutiwa nguvuni tangu jana. Namba 2, wamehifadhiwa moja ya kikosi mkoani Morogoro, wanaweza kusogezwa mkoani Dar es Salaam wakati wowote. Namba 3, hakuna taarifa kuhusu kukamatwa na kushikiliwa kwa afisa jeshi afande aliyewatuma kubaka na kulawiti kama ambavyo video zinasikika. Zaidi ya taarifa ya leo asubuhi, ameonekana akiwa kambini katika mazoezi ya asubuhi mchaka mchaka pale RTS. Huenda wanasubiriwa maofisa kutoka makao makuu kwa hatua zaidi, kwa maana afande yule ameonekana leo akipiga mchaka mchaka, hana shida kabisa, anaendelea na mambo yake, lakini wale vijana tayari wameshakwisha kukamatwa. Namba 4, kuna juhudi kubwa sana zinafanyika kumwokoa na kumsaidia kiongozi wao afande ambaye ni afisa jeshi kwa renki ya captain aliyewatuma kufanya udhalilishaji na ukatili, ameandika bwana Boniface Jacob. Anaendelea kusema kwamba moja ya njia ambayo inatakiwa kutumika ni kumwondoa nchini kwa haraka afisa jeshi huyo na kumpeleka nchi za jirani kama sehemu ya kazi mission ili kukwepa hatua za kisheria. Mwanamama huyo ambaye ni afisa jeshi ngazi ya captain, mumewe pia ni afisa jeshi renki ya pia ya captain, ingawa renki hii haijathibitishwa kwa vyanzo vingine. Utaratibu upoje ili kumkamata kapteni huyo? Ripoti zinaendelea kusema kwamba kwa kawaida jeshi la polisi haliwezi kwenda katika kambi au kikosi chochote kumkamata mhalifu ambaye ni askari katika kambi hizo. Namba 2, jeshi la polisi makao makuu wanatakiwa kuandika barua kwenda makao makuu ya jeshi kumuomba askari wao na kueleza sababu ya kumuomba askari huyo, ikiwemo tuhuma zake, ili aweze kukabidhiwa. Hatua namba 3, jeshi kwa utaratibu wao wanavyo vyombo vya ukamataji ndani ya jeshi DMP ambavyo vitaelekezwa kumkamata na kumfikisha makao makuu kabla ya kumpeleka mahala anapohitajika na jeshi la polisi baada ya kupokea maombi rasmi kabisa. Na namba 4, kama wataendelea kushikiliwa jeshini kabla ya polisi kukamilisha utaratibu huu, askari wa renki za chini wana mahabusu zao tofauti na maafisa wanapokuwa wametenda makosa wakiwa ndani ya utumishi wa jeshi. Mpaka hapo, mtazamaji wa Bongo Super Media, umeweza kugundua ya kwamba huyu Boniface Jacob amefafanua kweli kweli ya kwamba kumbe hata mumewe pia ni askari jeshi, kwa maana ni moja ya kiongozi wa jeshi. Wote yeye na mke wake wana renki ya ukapten. Lakini ripoti zimeendelea kusema kwamba vijana wote watano wameshatiwa mbaroni wakiongozwa na Private Damas Clinton ambaye yeye alitambuliwa kirahisi kabisa akiwa anavuta zake bange, akijifanya yeye anajua sana kutokana na kile ambacho anakitenda. Sasa Boniface Jacob amefafanua ya kwamba tayari vijana hao watano wameshatiwa nguvuni mkoani Morogoro na wakati wowote ule wanapelekwa katika jiji la Dar es Salaam kusomewa mashtaka yao ambayo wameyafanya. Lakini changamoto kubwa inakuja kwa pale ambapo binti yule asipoonekana, kwa sababu taarifa za sehemu mbalimbali zinaeleza kwamba binti hafahamiki huko Yombo, watu hawamfahamu kabisa. Hivyo basi itafanya kesi hii iwe ngumu kweli kweli mpaka pale binti atakapojitokeza ambapo amefanyiwa mambo haya ya kisheitani kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hizi ni taarifa ambazo zimetoka katika mtandao wa X. Mwamba Boniface Jacob ameripoti na anafuatilia taarifa hizi kwa ukaribu kweli kweli, na sisi tunakuhakikishia kwamba tunaendelea kufuatilia mara baada ya vijana hawa watano kukamatwa ama kutiwa nguvuni katika serikali wakifikishwa mahakamani. Nini hasa ambacho kinaendelea? Tutaendelea kutoa taarifa ama updates kuhusiana na vijana hawa, lakini pia kuhusiana na askari ambaye aliwatuma, askari jeshi huyu ambaye amewatuma, kwa sababu ripoti kutoka kwake Boniface zinasema kwamba askari bado yupo na anaendelea na mazoezi yake kama kawaida, kwa maana vijana wamekamatwa, lakini askari ambaye amewatuma vijana hao wamfanyie mtoto kitendo cha kinyama, yeye yupo anaendelea na maisha yake kama kawaida. Na jamaa ameripoti kwamba labda pengine kuna uwezekano mkubwa askari huyu ama kapteni huyu wa jeshi wakamchomoa katika sakata hili, kwa hiyo vijana wakaungua wenyewe. Hapa kuna kitu cha kujifunza ya kwamba kuna vitu unaweza ukafanya kijana ukijua ya kwamba tupo tunamfanyia kiongozi, la hasha, kumbe wewe ndio unateketea kutokana na mazingira ambayo yamewekwa. Huyu Boniface Jacob ameweza kuelezea hivyo ndani ya muda mchache tu uliokwisha kupita, kafafanua kinaga ubaga. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na binti huyu mdogo ambaye amefanyiwa vitendo vya kikatili kweli kweli kwa kosa la kutoka na mume wa afande? Hakika inasikitisha, hakika inahudhunisha, hakika ni jambo ambalo halitakikani kuonekana katika jamii, ni jambo ambalo ni la kinyama wanamfanyia binadamu mwenzao. Na kutokana na sheria mbalimbali za kesi za ubakaji, pengine wakala miaka 30 ama zaidi kila mmoja ikiwa watapatikana na hatia. Kitu ambacho watu wengi wanataka ni mwanadada ajitokeze ili aweze kushughulika na kesi hii ambapo yeye ndio amedhalilishwa kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Mtazamaji, yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili tuendelee kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na mkuu huyo wa jeshi captain, ambapo yeye ataingizwa katika mbaroni ama hatoingizwa mbaroni kama vijana aliyowatuma. Tutaendelea kutoa updates ama taarifa mbalimbali tukimfuatilia huyu bwana Boniface Jacob ambaye amekuwa akitoa taarifa za ndani sana. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.